Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Yesu, haleluya.
This is part 4 of our lesson.
Hii ni sehemu ya 4 ya somo letu.
Who's on the Lord's Side?
Ni nani yuko upande wa Bwana?
I'm Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen. Who's on the Lord's side?
Ni nani yuko upande wa Bwana?
Hallelujah. Hallelujah. We have read, hallelujah, from Genesis 19 chapter, hallelujah,
Tumesoma kuanzia kitabu cha Mwanzo sura 19 kuhusu kisa cha Sodoma na Gomora.
about Sodom and Gomorrah, hallelujah. And hallelujah. And the 19th chapter of Genesis, hallelujah.
Mwanzo sura ya 19
Hallelujah. Well, 19th chapter of Genesis of Sodom and Gomorrah.
na kisa hichi kikiendelea.
Yes. And we compared the two lessons. Amen.
Tunalinganisha masomo mawili,
Hallelujah. The 19th chapter of Genesis and the one where the
visa hivi viwili, Mwanzo 19 na wakati wa Waamuzi 19.
in Judges, hallelujah, the 19th chapter of Judges, where there's similar stories
Kuna hadithi zinazofanana, visa vinavyofanana, sio hadithi, ni visa vilivyotokea kabisa.
of Sodomites, hallelujah,
Watu wenye hiyo tabia ya unajisi katikati ya watu wa Mungu.
among God's people. Amen.
Amen.
And where I will prove in the word that, hallelujah, that it is an abomination in God's sight.
Nitakuhakikishia kwamba ni machukizo mbele za Mungu.
And here the men of Sodom wanted the angels of God, the men of God, to come out that they may know them.
Unaona, watu wa Sodoma walitaka kunajisi wale wageni ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu waliotumwa katika mji ule wa Nuhu, kwa Lutu samani.
In the book of Judges, where the old man had let the Levite come into his house to lodge, how the sons of Belial, hallelujah, of Baal, wanted the man to come out of the house so they may know him.
Unaona kule kwenye kitabu cha Waamuzi walienda kutoa madai yale yale ya kuwanajisi yule mzee aliyekuwa amekwenda kwenye mji ule, akawa anakaa kwa yule Mlawi aliyekuwa anakaa kwa yule mzee katika ule mji wa Gibea.
Where God had destroyed Sodom and the cities of Sodom and Gomorrah with fire and brimstone.
Tunaona huku kisa cha wakati wa Mwanzo sura 18 19 jinsi ambavyo Bwana aliishia kuiteketeza kwa moto Sodoma na Gomora kwa dhambi zile.
We will continue with the story, hallelujah, in Judges, hallelujah,
Tutaendelea na kisa hiki cha kitabu cha Waamuzi.
the 19th, the 20th, and the 21st chapter later on in the lesson.
Tutaendelea baadaye, tutamalizia katika somo hili.
The Bible said, prove the word, prove all things.
Neno la Bwana linasema tuhakikishe mambo yote kwa kutumia neno la Mungu.
The Lord made it clear that you can't do nothing without me.
Bwana ameshasema hatuwezi kufanya chochote bila yeye.
Amen. I'm going to be on to be to the Lord, hallelujah. In Christ Jesus, we have victory.
Katika Yesu Kristo tuna ushindi.
The Lord has made us more than conquerors in him.
Bwana ametufanya tuwe washindi katika yeye.
We are more than conquerors in Christ Jesus,
Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye, kwa kuwa upande wa Bwana.
in being on the Lord's side. Hallelujah.
Haleluya.
Turn your Bibles to Leviticus 18 and 19.
Tupeleke Biblia zetu Walawi 18 na 19.
Hallelujah. And I would like for you to read 19 and 20, please.
Nitasoma mstari wa 19 na 20 katika jina la Bwana. Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye.
Read verse 21, please.
21 katika jina la Bwana. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana.
Amen. The Lord, in the Ten Commandments, we know of the Ten Commandments.
Tunajua amri 10.
In review, you can review it in your mind. You can look them up, but we all have knowledge of the Ten Commandments.
Tunajua amri 10.
We all have knowledge of those things which are spiritual and those things which are carnal, fleshly.
Tunajua mambo ya kimwili na mambo ya kiroho ni yapi
Amen. That don't please God.
ambayo hampendezi Mungu.
God have no pleasure in the flesh.
Mungu apendezwi, Bwana apendezwi na mambo ya kimwili.
Amen.
Amen.
And hallelujah. And the flesh is at enmity with God.
Mwili huu ni adui na Mungu.
Amen. So my point of saying that is, here's in Leviticus 18 and 19, here are some more things that thou shalt not do as a child of God, whether it's old or new. It resonates also to the New Testament from the old.
Yaani hii inatokana na agano la zamani, agano la kale zamani.
Also, thou shalt not approach unto a woman to uncover her nakedness as long as she is put apart for her uncleanness. Amen. Today, any and everything goes.
Siku hizi chochote kile kinaendelea.
As soon as it get a little warm, there people break out the shorts.
Kishakuwa joto kidogo, watu wanachukua makaptura yao, wanawake wanavaa nguo za kuogelea.
People break out the small swimwear. There are clothing that they buy that's revealing, even cutting holes in the jeans to reveal parts of their thigh and their knee.
Unaona hata kuna suruali zilizochanika zinaonyesha sehemu za mwili za wanawake, hata wanaume.
Amen. Not all, but it's pop. These are things that the world, hallelujah, have made popular, and hallelujah, contrary to the word of God.
Haya ni mambo ambayo dunia imefanya kinyume na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Not the approach unto a woman that's, hallelujah, that's showing her nakedness. And then with the pornography, it makes it even worse.
Na unaona sasa picha za ngono ndio zinafanya mambo yanakuwa mabaya zaidi.
You know what I'm saying.
Mnajua ninachokiongea.
Number 20.
Mstari wa 20.
Moreover, hallelujah. Moreover, thou shalt not lay carnally with thy neighbor's wife to defile thyself with her. Not to covet your anything that your neighbor has, especially his wife,
Unaona amri ya 10 tumeshaambiwa tusitamani vitu vya jirani yetu, hasa mke wake,
that will cause you to commit adultery or fornication,
kusababisha wewe kufanya uzinzi au uasherati.
which is written also in the New Testament.
Imeandikwa pia kwenye Agano Jipya pia.
Amen. That you can't inherit the kingdom of God doing so.
Amen. Hutarithi ufalme wa mbinguni ukifanya hivyo.
In verse 21, and thou shalt not let any of thy seed pass through the fire, Moloch. Neither shalt thou profane the name of thy God. I am the Lord. Not to make sacrifice of your children to false gods.
Usitoe watoto wako kafara kwa miungu ya kigeni, miungu ya isiyostahili.
And many that profess that they have sold their soul to the devil
Wengi wanaosema wametoa nafsi zao kwa shetani
are sending their children through the fire to Moloch
wanatuma watoto wao kwa huyo mungu wa kigeni Molak,
to gain personal wealth,
kupata utajiri,
to gain personal notoriety,
kupata umaarufu hapa duniani,
to gain power. They sacrificing their own children.
kupata mamlaka, wanatoa watoto wao wenyewe.
Amen.
Amen. And at the same time, the way normal people that are not celebrities give their children over to unknown gods without knowing, some of them, they don't know, they just don't know.
Mm-hmm.
When you dress your children, allow your children, you expose your children to things that are inspired by the devil.
Amen.
That's a lot of things that we put our children in front of: television, cartoons, books, clothes, everything and anything. That's another way to sacrifice your child unto a false god. I'll say it in Swahili. Na pia siku hizi za leo, kwa kuto kujua wazazi wengi, tunatoa watoto wetu kafara kwa miungu ya kigeni. Kama mtoto hana maamuzi, kuna watoto ambao ni wakubwa, wanaamua mimi sitaki, nafata haya ya shetani. Lakini mtoto anayekutegemea wewe mama au baba au mlezi, unamweka mbele ya television, mbele ya tablet, mbele ya cell phone, anaenda kwenye YouTube, anaangalia mambo chafu wa kila aina, mapepo yamejaa huko ya kuchafua watoto. Huangalii kuhakikisha anaangalia vitu safi. Kuna nguo zinauzwa huku za mambo ya hii mambo ya ushoga. Kuna toys, kuna cartoons, Kuna nguo, vitabu, mpaka mashuleni anafundishwa. Sasa mzazi inabidi ujue na umuombe Roho Mtakatifu akuonyeshe hekima nini cha kufanya, kwa sababu utadaiwa roho zao.
Many are training their children up in the way of the Lord.
Wengi wanakuza watoto wao katika njia ya Bwana.
But there are many that are in error, that are wrong, hallelujah,
Kuna wengi wanakuwa wao katika makosa,
training, allowing them to live according to the world,
kuwaacha wakue katika sawa na dunia,
which destroy the innocence of a child.
ambapo inaharibu usafi na utakatifu wa mtoto.
Amen. You train them up in the way of the Lord that they will not depart, that they will, even if they do, they have hope because they know the name of Jesus brings salvation.
Unawakuza watoto katika njia ya Bwana, wakikua wanajua kuna jina la Yesu,
And they know where their help lie, it will be in the name of Jesus.
wanajua msaada wao uko katika jina la Yesu.
But there are generations of our children, hallelujah, that don't know the Lord. Why? Because a lot of us old folks have brought, hallelujah, have sold out and, hallelujah, have taken on the altar of Moloch, hallelujah, and of Baal, hallelujah, as a god.
Kuna wazazi ambao sisi tayari wazazi watu wazima tumeshafuata hiyo njia ya uharibifu, kuabudu miungu mingine, kila Molak na Baali, bila kujua, kwa matendo yetu, kwa kuwa wabishi, kwa kuamua kuwa wabishi kwa neno la Mungu. Kwa hiyo watoto wetu nao wanatufuata, na kiuhakika mzazi anayefanya hivyo atachomeka katika moto wa hukumu na watoto zake pia, na atadaiwa nafsi za watoto.
Amen. I believe the word of God when it says a fool says in his heart, there is no God.
Ninaamini neno la Mungu, tunaamini neno la Mungu linaposema mtu asiye na hekima anasema hakuna Mungu.
This spirit of Antichrist, they have a word for them also. They call themselves atheists.
Watu ile roho ya mpinga Kristu wana jina, wanajiita ma-atheist.
They don't believe there is a God. They believe in themselves.
Wanaamini kwamba hakuna Mungu, wanaamini wao ndio Mungu.
And unfortunately, there are many that has say that they're Christ-like
Na kuna baadhi ya wengi ambao wanasema ni Wakristo ama kwamba ni wanafuata Kristo.
and that are Christians, because to be Christ-like is to be a Christian.
Kwa maana kusema wewe ni Mkristo ina maana unamfuata Yesu.
In their teachings, they say, believe in yourself.
Wanafundisha katika mafundisho yao, jiamini wewe mwenyewe, and they are teaching you are God.
You're a God. You have God in you. You are a God.
Yaani una Mungu ndani yako.
You
Ni mafundisho hatari sana.
your own destiny.
Kimbia mafundisho hayo.
It's about you, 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 you.
Yaani ni wewe, wewe, wewe.
No, it's not about you, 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 you. It's about the Lord. It's about the God that created you.
Ni kuhusiana na Mungu aliyekuumba. Ni yeye, kupitia yeye ndio tunapata yote.
And Jesus took a child. Jesus took a child and put on his lap.
Bwana Yesu alimchukua mtoto
And he said, suffer the children to come unto me.
akasema msiwakataze watu, yani aliwaambia watu wale kwamba wasiache kuleta watoto wamfuate Yesu, kwa maana wao ni ufalme wa mbinguni.
Allow the children to come unto me, for such is the kingdom of God. And if you don't humble yourself as this child that I have on my lap,
Alitufundisha akimaanisha kwamba tusiponyenyekeza sawasawa watoto hatuwezi kumfuata Yesu,
you cannot be my disciple. You cannot inherit the kingdom of God.
hatutaurithi ufalme wa mbinguni.
Oh, hallelujah.
Tukiwa wajuaji hatutaweza kumfuata Yesu.
I'm going to let that go, and we're going to continue on.
Tuendelee na somo la leo.
Leviticus 20, 18 and 22. Take note of this,
Walawi 18:22
because it pertains to Sodom and Gomorrah
inahusiana na hivi visa viwili vya Sodoma na Gomora.
and why God destroyed it with fire and brimstone.
Kwa nini aliteketeza kwa moto wa kiberiti?
Thou shalt not lay with mankind as with womankind. It is abomination. Read that, please.
Mstari wa 22 nitasoma katika jina la Bwana. Walawi 18, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo.
Hallelujah. There are some African countries now,
Kuna nchi za Kiafrika sasa hivi
hallelujah, that are taking a stand against, hallelujah, men being with men,
wamechukua msimamo dhidi ya wanaume kulala na wanaume,
men marrying men,
wanaume kuoa wanaume wenzao na wanawake kuoa wanawake wenzao,
believing God's word, believing this scripture,
kuamini ili Injili, and women marrying women too.
and women being with women. Amen.
Amen.
They're taking a stand.
Wamechukua msimamo.
Who's on the Lord's side? They're on the Lord's side.
Nani yuko upande wa Bwana? Wameamua kuwa upande wa Bwana.
Their heart is fixed and their mind is made up to do what the Lord say do.
Akili zao wameamua kufanya mapenzi ya Bwana.
It is an abomination for a man to lay with another man like a woman and be intimate with him. God say it's an abomination.
Mungu amesema ni machukizo kwenye neno lake hapa tumeona.
23. Neither shall thou lie with a beast, with an animal, to defile thyself therewith. Neither shall any woman stand before a beast, an animal, to lie down thereto. It is confusion. Read that, please.
Wala usilale, mstari wa 23, na usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko.
You say, why is this in God's word?
Unajiuliza kwa nini hili liko kwenye neno la Mungu?
It wouldn't be in God's word if it wasn't being done by man.
Isingekuwa kwenye neno la Mungu kama isingekuwa imetendwa na wanadamu.
It wouldn't be here for us to warn us of, hallelujah, if people wasn't doing it.
Isingekuwa kwenye neno la Mungu hapa kama watu wangekuwa hawajafanya hilo.
Not just, hallelujah, men being with men and women being with women,
Sio tu wanaume kuwa na wanaume na wanawake kuwa na wanawake,
hallelujah, seeking intimacy,
kutafuta tendo la ndoa nao,
but men and women and, hallelujah, looking to be intimate with animals, with beasts of the field.
bali unakuta wanaume au wanawake wanatafuta kuwa na tendo la ndoa na wanyama.
God say it is confusion.
Mungu amesema ni uchafuko.
It is confusion because the man was not made for the woman, but the woman for the man.
Umeona, Bwana amesema mwanaume aoane na mwanamke.
It is confusion when a man and a woman, hallelujah, are seeking intimacy with an animal when God had told the man and woman to be fruitful and multiply.
Ni uchafuko kwa mwanaume kutafuta tendo la ndoa na mwanaume na mwanamke kutafuta tendo la ndoa na mwanamke, au kwa yoyote kati yao kutafuta tendo la ndoa na mnyama.
It's not a part of God's plan.
Sio sehemu ya mpango wa Mungu.
It's not normal.
Ameambiwa wazaliwe wanaume na wanawake, waoane na wazaliwe na wazae na waongezeke.
It's a perverted act.
Ni tendo la unajisi.
It's wicked imagination
Ni mawazo yatokayo kwa shetani ya uovu,
consumed upon one's own lust.
kujaa mapepo yanayoleta tamaa hizo za kinyume na maumbile.
Here it's written in God's word, that is confusion.
Neno la Mungu hapa imesema huo ni uchafuzi, ni unajisi, ni machukizo mbele za Bwana.
It don't make sense. If something that's confused, that brings about confusion, it don't make sense.
Ni kitu ambacho hakieleweki.
Amen.
Amen.
It just don't compute.
Yani haiendani.
Leviticus 18:24. Defile not yourselves in any of these things, for in all these the nations are defiled, which I cast out before you. Ye shall therefore keep my statutes and my judgments, and shall not commit any of these abominations. These are abominations. Neither any of your own nations, nor any stranger that sojourning among you. Hallelujah. Read those verses, please.
Mstari wa 24 mpaka 26. Msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote, na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, naipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu, wala msifanye machukizo hayo mojawapo. Yeye aliye mzalia wala mgeni aketie kati yenu.
Amen. God saying men being with men, women being with women, men and women with animals, being intimate with animals, It's not only confusion, it's an abomination. Hallelujah. Whether it's a stranger in the street or whether it's a nation full of people, it's you defile yourself before me. It's an abomination, and I ain't pleased with it. And keep my word. If you're going to be right, you got to keep your word, keep my word, and to live.
Bwana ametuwekea wazi hapa unajisi wa aina hii na aina yoyote ile. Tujitahidi kuuepuka, tuepuke, sio tujitahidi. Epuka ili tuweze kumpendeza, tusije tukajikuta kwenye hukumu ya wale waovu ambao ni mateso na moto wa milele.
Hallelujah. Verse 29. For whosoever shall commit any of these abominations, the word abomination, if you don't know what it is, you need to look it up. And you need to write it down. You need to make sure that you are not doing anything abominable before the Lord. It says, hallelujah, for whosoever shall commit any of these abominations, even the souls that commit them shall be cut off among their people. Read that, please.
Kwani mtu awaye yote atakayefanya machukizo hayo mojawapo, nafsi hizo zitakazofanya zitakatiliwa mbali na watu wao.
Therefore shall they keep mine ordinance, that ye commit not any one of these abominable customs. Keep my word that you don't do these things, which were committed before you, and that ye may defile not yourselves therein. I am the Lord your God. Read that, please.
Mstari wa 30 nitasoma katika jina la Bwana. Kwa ajili ya hayo yashikeni mausia yangu, ili kwamba msifanye kabisa desturi hizi zichukizazo mojawapo zilizotangulia kufanywa mbele zenu, wala msijitie unajisi katika mambo hayo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
God gonna warn you.
Mungu anatuonya.
God gonna warn you before he chop you,
Mara nyingi Mungu huwa anatoa onyo kabla hajachapa, kabla hajaadhibu.
before he whip you. And if you don't take heed, then he's gonna tell you what you did wrong. Then he's gonna beat you.
Kama usipotii atakwambia ulichokosea na hapo atakuadhibu.
Then he's gonna punish you. Amen.
Amen.
The wrath of God is upon the children of disobedience.
Ghadhabu ya Mungu iko katika wana wa uasi.
Do you fear God?
Je, unamwogopa Mungu?
He delights in them that fear him.
Anafurahishwa na wale wamwogopao, na unachokiogopa utakiheshimu.
And that which you fear, you're going to reverence. Psalms of 111 say his name is reverend and holy.
Zaburi 111 utaona majina ya Mungu, yaani yanahusiana kwamba jinsi ambavyo yeye ni mtakatifu na anayestahili kuheshimiwa sana na kuogopwa.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep my word. He said, keep my ordinance and so forth, that you won't commit these abominations before me. Amen. These customs and so forth. Jeremiah said, not like the gods you served on the other side of the flood, but for me and my house. If you want to go ahead and serve those gods, go ahead. But as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Yoshua alisema, nadhani Joshua alisema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya.
You said what I said in reference to the flood?
Yeah, kuhusu
The gods that they served on the other side of the flood that you're serving now.
miungu aliyoitumikia upande mwingine wa upande ule mwingine wa mafuriko, Mungu alisema,
And if you choose to serve them,
akamwambia, mkiamua kuwatumikia wale miungu, nyinyi watumikieni tu, bali yeye na nyumba yake.
you go ahead and serve them. But for me and my house,
Joshua alisema,
he's letting them know I'm on the Lord's side.
aliwaambia yeye yuko upande wa Bwana,
As for me and my house, we going to serve the Lord.
akawaambia yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana.
You go serve your idol gods. If that's what you want to do, you go ahead and do it.
Akawaambia kama nataka kuwatumikia miungu mingine endeleeni, ila yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana.
But me and my house, you should be saying the same thing. As for me and my house, we're going to serve the Lord.
Inabidi useme hivyo hivyo na wewe kwamba wewe na nyumba yako utamtumikia Bwana.
Who's on the Lord's side? I'm on the Lord's side.
Uamue kuwa upande wa Bwana.
Whose side are you praying on?
Upande gani unaomba?
I'm praying on the Lord's side.
Tunaombea upande wa Bwana.
Whose side are you leaning on?
Upande gani unaoelekea?
I'm leaning on the Lord's side.
Unaelekea upande wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
To God be the glory.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For God, hallelujah, Genesis, hallelujah, 1:27, it says, so God created man in his own image.
Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake.
In the image of God created he him.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Male and female created he them.
Amen.
Who created male and female?
Nani aliumba mwanaume na mwanamke?
God did.
Mungu ndiye aliwaumba.
Amen.
Amen.
In whose image? In his image.
Kwa mfano wa nani? Mfano wa Mungu.
Hallelujah. Genesis 2:18.
Mwanzo 2:18.
It says, and the Lord God said, it is not good that a man should be alone. I will make him a helpmeet for him. Amen. Read that, please.
Bwana Mungu wangu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
After God created everything in the garden, he created Adam.
Baada ya Mungu kuumba kila kitu katika bustani ya Edeni, alimuumba Adamu.
He molded some, he put some dust together, he molded him, and then he breathed in him, and he became a living soul.
Akachukua udongo, akauweka pamoja, akampumulia pumzi, akawa nafsi iliyo hai.
He gave him authority to name everything in the Garden of Eden.
Akampa mamlaka kutoa majina kwa kila kitu katika ile bustani ya Edeni.
But God seen that he was by himself.
Mungu akaona yuko peke yake.
And God in his divine wisdom
Mungu katika hekima yake
said, it is not good for a man that he should be alone.
akaona sio vyema kwa mwanaume kuwa peke yake.
I will make him, God said, I will make him a help meet for him.
Mungu akasema nitamtengenezea msaidizi,
Not a help mate,
sio msindikiza mwenzi,
but a help meet to help meet his needs.
mtu msaidizi wake wa kukutana na mahitaji yake,
To be a help to the man.
kuwa msaada kwa mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
Genesis 2 and verse 21. Go to Genesis 2 and verse 21. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from at the man, hallelujah, had taken from the man, made he a woman and brought her unto the man. And Adam said, this is now bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Read those verses, please.
Nitasoma 21 mpaka 23. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. That is 23.
Hallelujah. I believe God.
Namwamini Mungu.
Hallelujah. God, hallelujah, performed the first operation.
Mungu alitengeneza operation ya kwanza.
Hallelujah. And from Adam, hallelujah, putting him in some anesthesia, putting him to sleep.
Unaona, Mungu akampa nusu kaputi Adamu, akamlaza usingizi.
Took a rib from him, hallelujah, and made woman.
Akachukua ubavu kutoka kwake, akamuumba mwanamke.
And hallelujah, when Adam recovered,
Na Adamu alivyoamka,
He looked at her and said, bone of my bone and flesh of my flesh.
Alimwangalia akasema, mfupa wa mfupa wangu na nyama ya nyama yangu.
And the man named her.
Na mwanaume akampa jina,
Adam named her.
Adamu akampa jina,
He said, she shall be called woman.
ataitwa mwanamke.
God gave him authority to name everything in the garden.
Mungu alimpa mamlaka kutoa jina kwa kila kitu kwenye bustani.
And he, the man, hallelujah, Adam, the authority in which God gave him, named her woman because she was taken from the man.
Akamuita jina mwanamke kwa sababu ametoka kwa mwanaume.
Amen.
Amen.
Hallelujah. That order, the order, hallelujah, of authority. The woman, the man have authority over the woman, and the hallelujah, Christ have authority over the man.
Hivyo mwanamke hawezi kuwa na mamlaka juu ya mwanamume.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And the man was not made for the woman, but the woman for the man.
Mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
You know, it's no civil rights thing when Paul says, hallelujah, that the woman should not have usurped authority over the man. It's an order there.
Sio Paulo alivyosema kwenye Agano la Jipya kwamba mwanamke hapaswi kuwa na mamlaka juu ya mwanaume. Sio swala la haki za binadamu. Kuna mpangilio pale ambao Mungu aliuweka.
Amen. But it's so many that went into a civil rights thing.
Amen.
There are so many, hallelujah. And you said, well, why are there so many women pastors? So because of some lazy men out here that will not abide in their calling. That's why you have so many women pastors, because of the slowful men that will not abide in their calling and do thus says the Lord.
Unajiuliza kwa nini, mbona kuna wanawake wengi wachungaji? Ni kwa sababu ya wanaume ambao kwa uzembe wao na uvivu wao wamekataa kusimamia nafasi yao katika kazi ya Mungu. Ndio maana unaona kuna wachungaji wanawake,
And will allow the woman to have authority, usurp authority over the man, contrary to the word of God.
na wanaruhusu mwanamke kuwa na mamlaka juu ya mwanaume kinyume na mapenzi ya Mungu katika kazi ya Bwana.
People, hallelujah, on the buddy plan.
Watu wao kwenye mpango kama mpango wa kubembelezana hivi, wa kupeana vyeo hivi,
On the buddy plan of, hallelujah, appeasing one another instead of appeasing God.
wakifurahi, wakiridhishana kanisani kwenye kazi ya Mungu badala ya kumpendeza Mungu.
I know I'm telling the truth.
Najua ninasema ukweli.
And they're going to pay for it.
Na watalipa kwa makosa hayo.
Amen.
Amen.
Only what God allows.
Ni kile tu Mungu anachoruhusu.
We'll say, well, why these women still operating as pastors and so forth? It's God's mercy.
Unasema kwa nini mama hawa wanatumia kama watumishi wa Mungu na wachungaji? Ni kwa rehema za Bwana.
He used Deborah. He used Esther.
Alimtumia Debra, akamtumia Esther, alimtumia Mary kumzaa Yesu.
He used Mary to bring forth Jesus. Amen.
Amen.
God do whatever he want with whoever he want.
Mungu anafanya anachofanya, anachotaka na yoyote yule anayetaka.
And if a need is being filled, then so be it.
Kama hitaji linatimika, basi na iwe inakuwa hivyo.
And remember, it's the Lord that can, hallelujah, that can change, that can, hallelujah, to make alterations, hallelujah, make amendments to his word.
Ni Mungu mwenyewe ndio ana mamlaka ya kubadilisha neno lake, sio sisi wanadamu.
I can't do it.
Mimi siwezi kufanya hivyo, wala wewe huwezi kufanya hivyo.
You can't do it. But he can do it.
Yeye anaweza.
God is able.
Mungu anaweza.
He can make a new commandment.
Anaweza kuweka amri mpya yeye mwenyewe.
He can allow David to go into the house of God with some men and eat the showbread, which was considered holy in the holies of holies.
Aliruhusu Daudi kwenda kwenye nyumba ya Mungu na kula ile sadaka ya pale ambayo ilikuwa ni chakula kile kitakatifu, ni cha makuhani tu.
He can allow his, hallelujah, his disciples to go on the Sabbath day, eat corn from the cornfield and be questioned. Why? Because he's the Lord of the Sabbath.
Aliruhusu siku ya Sabato wanafunzi wake kwenda siku ya Sabato, wakaenda wakachukua mahindi, wakakata mahindi wakala.
But it don't change the fact that the woman should not have usurped authority over the man.
Lakini haibadilishi neno la kusema kwamba mwanamke hapaswi kuwa na mamlaka juu ya mwanaume.
The head of the woman is the man, and the head of the man is Christ.
Kiongozi wa mwanamke ni mwanaume na mwanaume kiongozi wake ni Kristo.
Amen.
Amen.
24, Genesis 22 and 24. Therefore Shall a man leave, hallelujah, his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Amen. So here, the Lord not only performed the first operation, but he took the woman over to Adam. And that's when he proclaimed, bone of my bone, flesh of my flesh. I name you woman. Amen. Hallelujah. He performed the first marriage.
Mungu alifanya ndoa ya kwanza.
That which a man put together, let no man put asunder, the Lord said.
Kile ambacho Bwana alisema Mungu anaweka pamoja, mwanadamu asitenganishe.
This verse is written in the New Testament as well.
Andiko hili limeandikwa kwenye Agano Jipya pia.
Amen.
Can I read 24?
Yes.
Tasoma 24 katika jina la Bwana. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa wawili mmoja, watakuwa mwili mmoja. Samahani.
Amen. Again, I say again, in 1 Corinthians 11:8, for the man is not of the woman, but the woman of the man. And neither was the man created for the woman, but the woman for the man. 1 Corinthians 11:8 through verse 9.
Waraka wa kwanza wa Korinto 11:8 inasema hivyo, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke na mwanamke sio kwa mwanaume, Na wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Korinto 11:8 na 9.
Amen. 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 But God's, excuse me, God's wrath is against the ungodly.
Ghadhabu ya Mungu iko kwa wale ambao wako kinyume nayo.
This thing with acceptance around the world of men being with men and women being with women, and they telling you, trying to force feed you with it being natural. This is my right. This is what these are equivalent to times of the oppression of slavery and discrimination and this and that. I'm going to show you that it don't have nothing to do with discrimination. It don't have nothing to do with your personal rights, but it has everything to do with the lust that you have in your heart.
Haya yote tunayosema haya, mtu anavyo akisema oh, anakuwa kinyume na haki zangu, sio ni kinyume na haki za binadamu, wala sio kinyume na uhuru wa mwanadamu, ni kwa sababu ya tamaa za mwili, kuendekeza tamaa za mwili.
Men are changing their image, hallelujah, through operation to be women.
Unaona, wanaume wanabadilisha maumbile yao kwa kufanyiwa operation kuwa wanawake,
Women that are taking operations to become men.
na wanawake wanafanyiwa operation kuwa wanaume.
This is, God called it, hallelujah, an abomination.
Mungu amesema ni machukizo.
Men being with women, women being with men, doing those things that are unseemly, hallelujah, God called it an abomination. I will prove
Mungu amesema kwenye maandiko ni machukizo mwanaume kuwa na mwanaume na mwanamke kuwa na mwanamke.
it. Let us turn our Bibles to Romans 1:18.
Twende kitabu cha Warumi 1:18.
Romans 1:18. For the wrath of God revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. Read that, please.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Because that which may be known of God is manifest, is known, hallelujah, in them, for God hath shown it unto them. Read that, please.
Nitarudia tena 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Amen. The wrath of God, hallelujah. We got examples in the Bible of the wrath of God against the children of disobedience, those that are ungodly And those that do unrighteous things among men. Say that in Swahili, please.
Yaani hayo mambo ambayo ya kinyume ya haki ya Mungu na neno la Mungu yanayofanyika na wanadamu. Mungu ghadhabu yake inawaka kila siku dhidi ya watu wa jinsi hiyo,
Who know the truth, but they hold the truth in those in unrighteousness.
ambao wanajua ukweli lakini wanashika ile ukweli kinyume na haki.
God being manifested to them, they know the way, they know the truth, and they know that, hallelujah. Why? Because all the word of God say all should be taught of God.
Kwa maana Mungu amesema wote tutafundishwa kwa Bwana. Kwa hiyo wanaijua kweli, sema tu wameamua hawataki kuishika.
There's not a place on this earth that somebody don't know the name of Jesus.
Hakuna sehemu yote duniani hapa ambayo mtu halijui jina la Yesu,
Hallelujah. For the invisible God, for the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, but understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse. You know, this gospel is being preached throughout the whole world. You have no excuse that you don't know of the name of Jesus or the gospel of Jesus Christ. Say that in Swahili, please.
kwamba mtu hawezi kusema hajui injili ya Kristo kwa sababu inahubiriwa kila mahali duniani siku za leo.
Read 20, please.
Nitasoma 20 katika jina la Bwana. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru.
Hallelujah. 21. Because that when they knew God, they glorified him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish hearts were darkened. Read that, please.
21 katika jina la Bwana. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
It's people that know of the word of God, that it's an abomination.
Kuna watu wanajua neno la Mungu, wanajua haya ni machukizo, matendo hayo ya ushoga
Men being with men and women being with women. And the things that, hallelujah, and knowing that, hallelujah, knowing that it's vain, it's a waste of time of their imagination, hallelujah.
ni kupoteza muda wao kuwa na mawazo ya jinsi hiyo.
And that, hallelujah, and they know that God see it as wicked imagination.
Wanajua Mungu anachukizwa na hayo.
And they're being foolish and having instead of a fleshly, instead of having a fleshly heart of love, having a heart, hallelujah, having a hardened heart of darkness.
Badala ya kuwa na moyo wa upendo, wanakuwa na moyo uliojaa giza,
Being foolish,
wakiwa wapuuzi,
not keeping God's commandment, not trying to save themselves.
wasipotunza neno la Bwana, wasipojaribu kujiokoa nafsi zao.
Hallelujah. Number 22, professing themselves to be wise, they become fools and change the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible man, of birds and of four-footed beasts and creepy crawling things. Read them, please.
Nitasoma katika jina la Bwana 22 na 23. Wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
We being created in the image of God.
Tukiwa tumeumbwa kwa mfano wa Bwana,
For me as a man to change to a woman, I'm changing, hallelujah, the glory of an uncorruptible God into the image of corruptible man.
nikijibadilisha mimi mwanaume kuwa mwanamke, ninabadilisha utukufu wa Mungu ambao ameniumba kwa utukufu wake, ambao hauharibiki ule utukufu, ninaubadilisha kuwa ni utukufu unaoharibika.
For to fashion myself in anything other than, hallelujah, in the image of God.
Kujibadilisha kuwa kitu chochote kile tofauti na mfano wa Mungu.
Rejecting the image of God to create something To make myself to be something that I want to be
Kubadilisha kuwa kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi nataka kuwa,
instead of what God made me to be.
badala ya Mungu alichotaka mimi niwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 24.
Namba 24.
Wherefore God has given, I want you, some people say that God won't give us, God won't give me up. God is too loving.
Kuna mwingine anasema Mungu ana upendo sana, hawezi kunitupa, hawezi kunitupa jehanamu.
God won't send me to hell. Nobody's going to hell. I don't believe in hell.
Wala haamini kuhusu jehanamu.
I'm not going to be damned. I'm not going to be lost. God won't give me up.
Mungu hawezi kuniacha.
That's what they say, right?
Ndio anachosema.
Okay, let's see what the scriptures say. Romans 1:24. Wherefore God also gave them up to uncleanness through the lust of their own heart, to dishonor their own bodies between themselves. Read that, please.
Kwa ajili ya hayo 24, tusoma katika jina la Bwana.
Mercy, Jesus.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waofuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Amen. God is God's purpose that none be lost,
Ni mapenzi, sio mapenzi ya Mungu kwamba mtu aangamie.
that all come to the knowledge of the truth, that all might be saved.
Alitaka wote wapate kweli, waokolewe,
Notice I use the word might, because a lot of people don't want to make any sacrifices to, hallelujah, to live, to want to be saved.
waweze kuokolewa. Unaona, wengi hawataki kujitolea ili kujitoa wakfu ili waokolewe, kujinyima mambo ya duniani hapa ili waokolewe.
Amen. For they that come to him must believe that he is, that he's God, and he's a rewarder of them that will diligently seek him.
Wanaokuja kwake ni lazima wajue kwamba yeye ni Mungu ambaye, haleluya, amekuja, amewakomboa ili wanaokuja kwake wasipotee. Wale wanaomtafuta kwa bidii hawatapotea.
Look at, God won't give me up. The scriptures say, wherefore God also gave them up to uncleanness, the lust of their own hearts, the lust of their own bodies. Amen. Between themselves. It's a lot of people. If this gospel be hid, it's hid to them that are lost.
Injili hii kama haieleweki na imefichika, haieleweki vizuri, ni kwa wale ambao wamepotea.
Number 25, who changed, hallelujah, the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than the creator, who is blessed forever. Amen. Read that, please.
25. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
I told you this spirit of Antichrist is the spirit of the devil. The devil is a liar.
Yaani hii ya roho wa mpinga Kristu ni roho ya kiuovu na ya shetani.
And as I told you earlier in the lesson, it's many have sold out and they are serving, they rather serve the devil.
Shetani muongo.
They rather serve, hallelujah, the creature, which is the devil, hallelujah, more than the creator, which is God, who is blessed forever. Amen.
Kama nilivyosema hapa, wengi wameona bora wamwabudu shetani kuliko ambaye ameumbwa tu na Mungu, kuliko Mungu ambaye ndiyo muumba. Amina.
Okay, now we're getting down to the meat of this. Verse 26. For this cause, for this reason, for people wanting to serve the devil more than God,
Kwa sababu ya watu kutaka kumwabudu shetani kuliko Mungu.
for this cause, God gave them up to vile affections. For even the women did change the natural use into that which is against nature. Read that, please.
Tasoma 26 katika jina la Bwana. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili ya matumizi yasiyo kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, Wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. 26 and 27.
Here's another verse where it said God gave them over.
Hapo andiko lingine linasema Mungu aliwaacha.
God gave them up
Mungu aliwaacha
to vile affections.
kwa tamaa zao za aibu.
The lust between a woman and another woman, God called vile affections.
Mungu ameita ni tamaa za aibu.
And even their women did change the natural use, women becoming men, taking testosterone to become men.
Unaona hata wanawake wanachukua, wanapewa hormones za testosterone kuwa wanaume.
Did change the natural use into the use, hallelujah, into that which is against nature.
Wakabadilisha matumizi ya asili kuwa yale yasiyo ya asili.
It's not natural for a woman to want to be a man.
Sio asili, sio kitu cha kawaida mwanamke kutaka kuwa mwanaume.
Let God be true and every man a liar.
Wacha Mungu awe mkweli na wanadamu tukawe waongo.
That your sayings be established.
Matamshi yetu yakahakikishwe.
That you be justified in what you say.
Tukahakikishwe kwa kile tunachokisema.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Bible said, prove all things. Prove how Christ is in you, lest you be reprobate. I'm proving the word here.
Tunahakikisha neno la Bwana.
That, hallelujah, these people that do these things are not on the Lord's side.
Watu wanaofanya matendo hayo hawako upande wa Bwana.
But they consume and caught up in their own lust.
Wamekamatwa na tamaa za miili yao.
But you, this is my right, and this is you violating my rights, and this is what I want to be.
Hii ni haki yangu na vitu kama hivyo.
I was a man. I'm a woman in a man's body. I'm a man in a woman's body. You're a liar.
Wanasema kwamba ni mwanamke yuko mwenye mwili wa kiume na ni mwanamume ambaye yuko kwenye mwili wa kike.
That's your own lust. That's what you desire to do.
Huo ni uongo. Ndio wewe unataka kufanya hivyo mwenyewe kwa tamaa za mwili,
Serving the creature, the enemy, the devil, instead of the creator, which is God.
ukimtumikia muumba badala ya Mungu.
You're created in the image of God, and you want to change it
Kiumbe umeumbwa kwa mfano wa Kristo, unataka ubadilishe
to suit your purpose based on your lust.
kutimiza tamaa zako za mwili.
Likewise, in number 27, likewise, also the men, leaving the natural use of the woman, burn in their lust. There's the word again. Burn in their lust, one towards another. Men being with men. One towards another. Men with men, working that which is unseemly. You know what I'm talking about.
Amen.
And receiving in themselves that recompense of their error which was meant. Amen. That and that I want you to read that verse.
27. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Amen. A message to the saints. This stuff here goes on today.
Haya mambo yanaendelea siku za leo.
There's nothing new. Ecclesiastes, there's nothing new. The word of God says nothing new under the sun.
Hakuna kipya chini ya jua.
Hallelujah. It said likewise, not just the men, the women, but the men leaving the natural use of the woman. Amen. Burning in their lust one towards another, men being with men, working that which is unseemly, receiving to themselves damnation, the recompense of their error. Hallelujah. It's going to be met unless they repent.
Itakuja kuwafuata wasipotubu, yani hii hukumu lazima itawakuta.
There ain't no man. God made male and female. He didn't make male and she-male. It was nothing in between.
Mungu aliumba mwanamke na mwanaume, hakuumba chochote kinyume na hapo au katikati ya hapo.
But the point, hallelujah, it's your own lust that where you want to change the image that God has given you from birth to that which is a four-footed beast or of creeping things or of another woman or a man, a woman trying to be a man.
Yani ni kinyume na maumbile kutaka kujibadilisha na tofauti na mapenzi ya Mungu alivyokuumba, kutaka kuwa Mwanaume ambaye wewe ni mwanamke au mwanamke kuwa ni mwanaume au mnyama au kitu chochote.
Romans 1:28. And even as they did not like to retain, did not like to keep God in their knowledge, God gave them over to a reprobated mind to do those things which are not convenient. God won't give you up. God won't give you over. Read that, please.
28.
28.
28 katika jina la Bwana nitasoma. Vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Salvation is a whosoever will, let them come.
Wokovu ni kwa hiari kwa yule anayehitaji kuja.
As many that have been caught in this trap of lust,
Wengi ambao walikuwa wamekamatwa kwenye hii tamaa za mwili, waliotubu dhambi zao
that have repented of their sins, are baptized believers in Christ, their sins have been washed away and have been forgiven,
ni wabatizwa katika jina la Yesu, dhambi zao zimesafishwa, zimesamehewa
and their names are written in the Lamb Book of Life.
na majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
My brother, my sister, if you know anybody or if you're caught up in these sins, these abominations, repent and do your first work over again.
Ndugu yangu, kama umekamatwa na dhambi hii au unamjua yeyote amekamatwa kwenye dhambi hii, tubu na uanze kazi yako upya tena.
Repent and believe the gospel.
Tubu na uamini Injili.
Repent and make it right with God while your eyes are open and you have breath in your body.
Tubu uamini Injili wakati macho yako yakiwa hai.
Amen.
Amen, ukiwa hai.
Do it now.
Fanya sasa hivi uamini Injili. Okoa maisha yako sasa
Hallelujah. And save yourself from this untoward generation.
na ujiokoe na kizazi hiki kiovu.
So God will give you up, give you over to a reprobated mind that way you even think that you're doing it right. A lot of these people that are doing these things today, they don't see nothing wrong with it. It's okay. It's not, why? Because God is giving them up, giving them over, but they still have a way out because the gospel is being preached every day.
Hawa walioamua kuishi maisha hivi wanaona wako sawa, wanaona wana haki zote, lakini Mungu bado anawatengenezea njia kwa kutumia neno la Mungu.
And the Spirit of the Lord said, he that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Roho wa Bwana anasema mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
And the Lord said, if you have ears to hear
Na Bwana anasema kama una masikio ya kusikia,
and eyes to see, if you desire ears to hear and eyes to see,
kama una masikio ya kusikia na macho ya kuona,
then he said, I will not only heal you, but I will hallelujah, convert you and heal the land.
kwamba atakukomboa na kuponya nchi,
He's going to bless you.
atakubariki, atakufungua.
But if you continue your sin, you're blind leaders of the blind.
Kama ukiendelea na dhambi, unakuwa katika upofu,
And you'll find yourself falling to the ditch.
utajikuta unaingia mtaroni, sehemu ambayo sio nzuri.
You'll find yourself where the men of Sodom, hallelujah, when the angels put blindness on them, where they couldn't find their way.
Kumbuka wale watu wa Sodoma waliopigwa upofu kabla ya mji ule wote kuteketezwa na moto wa kiberiti.
Amen.
Amen.
Number 28, 29. Being filled with all unrighteousness, fornication, wickedness, covetousness, maliciousness, filled with envy, murder, debate, deceit, hallelujah. Pronounce, please.
Let me see. Malignity.
Yes, malignity, whispers, backbiters, haters, hallelujah. Haters of God, despiseful, proud, boasters, inventors of evil things, people inventing evil things, or to go even to, hallelujah, massage this way of life, that way of life of men being with men and women being with women. Hallelujah. Inventors of evil things. Hallelujah. Disobedient to parents without, hallelujah, understanding. Hallelujah. Covenant breakers. People that are not keeping the word, not keeping God's word, without natural affection. Hallelujah. Impeccable. Hallelujah. Unmerciful. Who knowing the judgment of God, these people knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death. Worthy of death. Not only, hallelujah, do the same, but have pleasure in them that do them. Read that, please.
Samahani watu wa Mungu, Badala ya kusoma 28 nilisoma 26. Kwa hiyo nitaanzia 28. I'm sorry because of light. I'm going to read 28 again all the way down because I was reading 26 instead of 28. I'll read 28 to where you ended up.
I need you to read 27 all the way down because you did not read 27.
Sawa. Sawa. Nitasoma kuanzia 27 katika jina la Bwana ni rehemu. Wanaume nao vivyo hivyo waliwaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Hallelujah. I approve in the scriptures and expounding on the word that, hallelujah, that a man wanting to lie with another man as a woman and a woman being with another woman is an abomination.
Nimehakikisha katika maandiko haya,
Hallelujah. Not only an abomination unto the Lord, but it's something of your own lust.
nimehakikisha katika maandiko haya kwa hayo ni mambo ambayo mtu unataka kufanya kwa tamaa za mwili.
That's what you desire to do. That's what you desire to be. And in the process of doing that, hallelujah, you're sacrificing the image in which God created you in his image, for the image, hallelujah, of another image of your desire. And in the process of doing that, God will give you up. God will give you over to not only to those things, but you'll find yourself being given up and given over to Satan to do those things with a reprobated mind.
Utajikuta kwa kuendekeza mambo hayo unakuwa umeachiwa, umejiachia mwenyewe kwa shetani akutumie kufanya mambo ambayo ni machukizo mbele za Mungu.
And all those that give into that, all of those that cater to that way of life, all those that say yes, that it's okay, that it's all right. Romans 1:32, it pertained to you too. And who knowing the judgment of God, that they that which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. Amen. Those that in agreement with that lifestyle,
Wanaokubaliana na maisha hayo.
with that abominational lifestyle, God say he going to get you too.
Mungu amesema atakuhukumu na wewe pia.
Amen.
Amen.
Those that have pleasure in those that do those things. It's people that agree with that lifestyle. Saints, hey, choose your battles wisely.
Fanya maamuzi yako, vita vyako kwa hekima.
Amen. If you're on the Lord's side, you don't agree with nothing that goes against the word of God, that goes against the authority of Jesus.
Kama uko upande wa, hauko upande wa Bwana, ina maana uko upande wa adui ambaye yuko kinyume na Mungu wa kweli.
Remember, those that confess Christ are of God. Those that don't confess Christ, they're not of God.
Wale wanaomkiri Kristo ndio wa Mungu, na wasio mkiri Kristo wako upande wa kinyume na Mungu wa kweli.
And three other things I'm going to say, and then we're going to conclude this fourth part.
Mambo matatu nitamalizia na nitamalizia sehemu hiyo.
Psalms 9:17. The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God.
Zaburi 9:17 inasema, wadhalimu watarejea kuzimu, na mataifa yote wanao msahau Mungu.
The wicked, those that do unrighteousness, Those that commit sin without repentance, those that aren't saved with the Holy Spirit of God, shall be turned into hell.
Waovu wanaotenda dhambi bila kutubu, wale ambao hawajaokolewa
And all the nations that side and agree with not just this lifestyle, this abomination of a lifestyle,
wataelekezwa kuzimu. Na mataifa yote yanayokubaliana na hii tabia, maisha haya,
but all those that side with sin
wote wanaogeukia upande wa dhambi
and say right is wrong and wrong is right.
wanasema makosa ndio sawa na sawa ndio makosa.
All nations that will forget God will be cast into hell.
Mataifa yote yanayomsahau Mungu watatupwa moto wa jehanamu.
But the other side of the fence, the other side of the coin, the positive thing about repentance
Upande wa pili, kitu kizuri katika toba
is Acts 10:35.
ni Matendo ya Mitume 10 mstari wa 35.
But in every nation, he that feareth him, feareth God, and worketh righteousness, is accepted with him.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yaani kila taifa linalomuogopa Mungu na linatenda haki linakubalika naye.
So my recommendation is, especially to those that don't have the Holy Ghost,
Ushauri wangu kwa wale ambao hawana Roho Mtakatifu,
repent. Acts 3:19.
Matendo ya Mitume 3:19.
Repent ye therefore, and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. Amen.
Haleluya. Inasema Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19 inasema, tasoma katika jina la Bwana. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
I had to take the time to address this lifestyle that we hear and see of every day, that people are protesting, hallelujah, as a right, and hallelujah, are telling me, hallelujah, at the same time that I'm wrong and that it's natural, when it is not natural.
Yaani hapa imebidi niseme hichi kitu kuhusiana na hii tabia maisha,
When it goes against, hallelujah, nature.
wanaenda kinyume na asili, wananiambia mimi niko kwenye makosa,
It goes against the law of the Lord.
lakini iko kinyume na neno la Bwana.
People trying to force feed it on me and educate my children in school that it's normal.
Watu wanaojaribu kunilazimisha kunibadilisha ninavyoelewa hivyo na kufundisha hata watoto shuleni kwamba hiyo walichoamua kuamini na kufuata ndio sahihi.
That it's all right for two men to marry one another, two women to marry one another, that they can have children, that they can have a family. Two men cannot have a child.
Wanaume wawili hawawezi kuwa na mtoto kiasilia.
Two women cannot have a child.
Wanawake wawili hawawezi kuwa na mtoto.
So they come up with artificial ways of doing it.
Kwa hiyo wanatafuta njia ambazo sio za asili za kutimiza hiyo.
And they indoctrinate those children, not in the way of the Lord, but in the way of Baal and Moloch.
Wanafundisha watoto sio kwa njia za Bwana bali kwa njia za Baali na Mungu wa kigeni, Malak.
This concludes part 4 of our lesson,
Hapa inamaliza sehemu ya 4 ya somo hili.
Who's on the Lord's Side?
Ni nani yuko upande wa Bwana?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.